Umeolewa
Ndiyo, nimeolewa.
na ndoa yako iko vizuri?
Namshukuru Mungu amefanya.
Ndoa iko vizuri.
Yeah.
Nikufundishe tu jambo dogo leo. Hivi unajua asilimia kubwa ndoa nyingi sana zina magomvi, lakini ukiangalia vyanzo vya haya magomvi ambayo yapo kwenye ndoa, 20% ni wanandoa wenyewe. Yaani wao wenyewe inawezekana ndio wamepishana kauli labda, yes, wamepishana tu kauli za hapa na pale, umeona, tamaa hizo, 20% ndio inatengeneza ugomvi ambao ni wa kwao wenyewe.
Wanandoa. Yaani kwa mfano mimi na mume wangu.
20% huwa ni changamoto za kiuchumi.
Uchumi.
Kama ndoa haina uchumi mzuri, kuna namna huwa kunakuwa kuna conflict nyingi sana.
Ya hapa na pale.
Mpaka hapo zinakuwa asilimia ngapi?
40.
40. 60% zilizobaki, changamoto nyingi na migogoro mingi ya ndoa inasababishwa na watu wanaowazunguka ile ndoa.
Ndio. Sawa. Wale wanaoizunguka ile ndoa. Sawa.
Watu wote wanaoizunguka hii ndoa ndo wanaweza kuwa changamoto, wanachangia 60% ya migogoro ya ndoa husika.
Ndoa.
So umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo usipotengeneza mipaka kwenye ndoa yako, usipotengeneza uzio kuwazuia hawa watu wanaokuzunguka wasiingie kwenye ndoa yako, tafsiri yake ni kwamba hautaweza kuicontrol ndoa yako.
Sawa. Ndio. Manake ndoa yako itakontroliwa na watu
Ndoa yako inaendeshwa na watu.
wengine.
Ndio pale unakuta wifi kasimama huko, anakuja anaisimamia ndoa yako. Mara kaka yako anakuja kuisimamia ndoa yako. Mara sijui nani katoka huko, sijui jirani, sijui nani amekupa umbea hapa na pale, anakuja kuisimamia ndoa yako. Ukiruhusu watu waiendeshe ndoa yako, hiyo ndoa hamtakaa mpatane kwenye maisha yenu yote.
Na hakuna ndoa tena.
Na hapo hamna ndoa tena. Biblia inasema ndoa ni ya watu wangapi?
Wawili.
Wawili. Ina maana ukimruhusu tu mtu wa tatu aingie kwenye ndoa yako, umefeli.
Manake umefeli.
Sio, unanielewa?
Sawa.
Kwa hiyo kama ulikuwa hiki kitu hujakitengeneza, basi nenda kuanzia leo.
Nikakitengeneza.
Katengeneze, kaweke uzio, weka mipaka.
Kaweke ukuta.
Jirani ana nafasi yake, dada ana nafasi yake, kaka ana nafasi yake, na mume ana nafasi yake.
Sawa. Sawa. Ana nafasi yake. Sawa. Ana nafasi yake.
Ukiruhusu dada asimame nafasi ya mume, kaka asimame nafasi ya mke, hiyo sio ndoa tena, mmefeli.
Sio ndoa tena. Sawa sawa.
Kwa ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu tunawaruhusu watu waje waendeshe ndoa zetu.
Watu. Kwa hiyo
Sisi tumeshindwa kuendesha ndoa zetu, kwa tunawaruhusu watu waje waendeshe ndoa zetu.
kule wanakupampu unajaa.
Wanakupampu unajaa, unakuja unakiwasha nyumbani.
Ukijaa unakuja ukiwasha.
Eh? Ukiwa huku mitaani huku unapiga piga sio, nakwambia hebu siku moja moja jaribu hata kumtekenya mume wako bwana, mwambie hata mtoto sio wako. Hawajui wanachokipanda kwenye hiyo ndoa. Sio, umeelewa? Lakini ukiwa straight ukaweka mipaka, ndoa yako itakuwa imara sana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nakutakia kila la heri kwenye